Eh?
Suzy Davis anakuona hapa. Anasema amejua tabia zako.
Nasema sema hana mtu, hata mi sina.
Hata wewe hauna mtu. Yeah, birds of the same feathers flock together.
Together.
Oh yes.
Huyu angĩkaelewa nĩ egũikara ĩ.
Utashika?
Eh, nimeshika.
Okay. Is it hotter?
Eh. Eh?
Is it test?
Ah.
Is it sweet? Can I add salt?
Iko sawa.
Okay.
Mm.
Niweke
Iko tamu?
Mm.
hizi hapa.
Okay.
Unakunywaje chai wewe?
Nikupe tissue.
Tisu ya siendi choo sahi.
Ah, chai.
Okay, enjoy.
Thank you.
Eh, eh. Wa? When you act this role of Dada Sarah, what's the biggest challenge you find?
Mm-hmm.
Like now you are a dude, but you are acting like a lady, like a mumama.
Mm. Mm-hmm.
What is the greatest challenge you face?
At the moment ni ninasema nini? Sahi ni kama hakuna.
Oh, sahi imetulia.
Sahi nimegrow horns. But mbeleni ilikuwa mingi sana.
Eh. Oh, right now you are.
Yes, I'm horny. Oh, yeah, niko na horn. Oh, guy. Oh, poleni.
Guy, we. Kitambo ilikuwa na kutandika.
Karugamo kwaja.
Hiyo ni nini?
Ilikuwa inanichapa ka msimamo.
Eh.
Mm. Huwezi elewa.
Oh, it's fine.
Karugamo.
Sitaki kuielewa. Ehe, ulikuwa unakuwa na stress.
Eh, ai sana.
Eh.
Eh,
Watu wanakokota online.
eh.
Wanasema guy hako ni kage.
Ai, oh, ndo alikuwa anasema.
Nakuuliza.
Sijaisikia.
Ah. Kwani ni vipofu?
Tumeanza on a high note.
Yeah, well, as opposed to ni saa 8 usiku mambo ichemuke.
Eh, acha ichemke basi. Yeah, Kenyans wanakuanga na hiyo perspective.
Perception.
Yes, perception.
Eh?
Pa?
Eh?
Hiyo Perception.
Perception. Eh.
Ati mwanaume akivaa nguo za wamama automatically amekuwa wa hiyo side ya them him.
Eh.
Them they.
Eh.
Hiyo.
Eh.
Kwetu tumetaka hura umwe.
Eh?
One hura. Hura moja.
Okay.
So hiyo ndio inakuanga hiyo sasa perspective ya watu.
Okay.
So hata wewe ukivaa utaona tu.
Mimi niliambiwa hata bila kuvaa.
Mimi niko mzuri basi.
Mungu afadhali.
Mimi niko afadhali.
Yeah, unajua kama hujai gongea mtu anakudharau.
Unafaa uongeane basi.
Ananiangalia nikamwangalia hivi venye ule alikuwa anatembea na mademu amenini. Yeah, so hakuwa type yangu. Yeah, nikamwangalia ni afadhali uniite gay.
Ukaachana na yeye. Eh.
Sema afadhali ni nyonge. Angalia mademu yako nataka kumgongea. Unajua ukitaka kugongea mtu lazima demu yake akuwe gongerebo.
Eh. Yeah, true.
Ya hawezi gongea mtu, mtu si gongerebo agongeki.
Mtu haongeki.
Ehe. Unaona sasa kama Ann.
Mhm.
Sasa chali yake tunaweza mgongea kwa sababu Ann ni gongerebo.
Ni gongabo.
Gongabo, gongabo, gongerebo. Lakini sasa imagine kama wewe sasa ungekuwa demu ya mtu.
Eh? Eh?
Ya, like ungekuwa unakaa vile unakaa na wewe ni dem. Si wewe ni Morio amevaa kama dem.
Mimi ni demu wa ukweli nikae hivi.
Na unakaa hivi.
Mhm.
Unajua sasa mtu akikugonga shwari. Hata huyu mtu anajiita mkutano.
Sikai kuongeka nikiwa dem.
Nasema ai. Korir. Yeah, unaona Korir.
Si niko petite.
Eh? Ati?
Eh? Sasa
Eh.
alafu mimi naona si mkubwa sana.
Yeah.
So ni kila mahali msiko mkubwa hivyo. Ningekuwa dem ningekuwa hivyo. Ukiwa peta
Mademu slim hivi. Wacha nikupange. Toka mbio.
Utatofoka.
Kevo nimedanganya?
Eh.
Eh? Honest nimedanganya? Chaka kwa wapi? Davido nimedanganya? Mademu slim hivi. Toka mbi?
Ndio maana haya. Ndio
We Katrina amekaa kando yako na unaongea aje we Davido wewe? Hebu Heshimu kipindi.
Ndio maana hata waangalii Pamela basi.
No. Pamela sasa si mbaya.
Si petite.
No, Pamela sasa hiyo Pamela and above. Hawa wanakuanga wazuri.
Oh. Umejua aje? Pamela ni mzuri. Hapa umejua aje Pamela ni mzuri?
Ndio. Nimesema hiyo size.
Ya Pamela.
Sasa sio size nimeijua hiyo size ikipanda.
Oh, si Pamela.
Si Pamela. Hiyo size nimemtumia kama example.
But uko in the process.
Hapana, ai wewe colleagues.
Eh?
Huyu ni dada yangu.
Oh.
Sasa unajua Ann ni stranger.
And si ni dada yako juu mmeonana leo.
Ah, haukui dada juu ya kuonana. Kwani wewe ni dada yangu?
Eh, si ndio Dada Sarah?
Ah, ah.
Mi ni dada yako.
Si dada yangu, wewe ni dada yao.
Yako ile mkubwa.
Ah, ah, wewe ni dada yao.
Ile mpetite.
Ai. Eh. Ha. Lakini ogopa ogopa watu kama wewe.
Mulijua.
Najua wanasemanga experience.
He's the best teacher.
Sasa wengine wamefunzwa ni venye tu wasichana watakwambia wanaume webamba ni stima.
Yeah, come, yeah, I can confirm.
Ah, how can you confirm? Kwani umegongwa na
Si mi ni mwebaba, uone hata mkono.
Wewe ni mwanaume ama wewe ni nini?
Eh?
Eh.
Ii?
Ii. Yeah. Alafu wale wanasema, oh, wanaume wafupi ni stima, oh, the shorter the monkey, the longer the tail.
Kwa monkey, si kwa mwanadamu.
Oh.
I guess.
No, kuna wengine wana prefer monkeys. So wanasema the shorter the monkey.
Oh. Kama Ann.
Ann ana prefer monkeys. Ann. I can be a monkey for you, baby. Yeah. So ni preference.
Aye.
Yeah, ni preference. When you started doing this content for Dada Sarah, mabeshi zako walireactaje?
Me, I am a church boy, by the way.
Eh,
Yeah.
guy.
Mi ni msee wa kanisa pale mbele.
Kanisa gani?
Saa hii inaitwa Priesthood Kamotene.
Priesthood Kamote.
Kamotene Church.
Kamoteine.
Eh, Iko Kiambu Road.
Hiyo iko wapi? Okay.
Eh, but before sikuwa ninasoma hiyo. Before nilikuwa nasoma hii ya wamama hujifunga hivi wa kwetu.
Wakorino.
Yes. Kuonyeshwa dust.
What do you mean kuonyesha dust?
Si sasa ninavaa kama wanawake wa hiyo kanisa.
Eh.
Eh.
Oh, ndo nimekupata.
Eh.
Network kidogo Imerudi sasa, imekuja.
Imerudi.
Oh, we ni wa kanisa?
Yes.
Umeokoka?
Kabisa.
So venye ulianza kuvaa hivi, pastor hajawahi kuita kama akakwambia, "My son, you are losing direction"?
Wa huko aliniita, but si nilitoka huko nilitoka.
Juu tu pastor amekuita akakwambia unapoteza direction ukatoka kwa kanisa.
Kulikuwa na vitu mingi, but hiyo ilikuwa among them. Alafu ninakuanga na afro kubwa. Hawataki.
Afro. Walitaka unyoe Jordan.
Ama you trim tu kidogo. Alafu usinyolewe sides.
Ah.
Yeah.
So mi hiyo kanisa yenyu siwezi enda.
Utafukuzwa asubuhi hiyo wewe. But I think wali change. They are adapting to the current world.
Juu what does the hair have to do with God?
I wonder.
Oh wow, that's interesting. And your friends, family, mom, dad,
My friends na family, yeah. Kwanza kwa family ndio ilikuwa mbaya sasa because I was in college by then.
Walichukuaje ukipiga hiyo Ah.
Yeah.
Ukaanza hii design.
Nikaanza nikiwa college after HELB ikakataa kutoka, nikaona ni hustle.
Madhe akajua. Huh?
Mama akajua, mzae akajua, na my dad is a reverend, by the way.
I.
Yes, wa hiyo kanisa. So you can imagine hiyo nilijifukuza.
Hiyo ulifukuzwa?
Niwe Eh?
Hiyo kanisa kunyoa. Hiyo kanisa ya kunyoa.
Hiyo.
Babako ni reverend huko.
Yes.
So babako alikuwa mmoja wao watu walikuwa wanakukalisha chini wanakuambia nao.
Hapana, hata haikuwa the whole church, ilikuwa ni one pastor. I think hakuwa ananipenda.
Si ungemshtaki kwa babako?
He's not in charge of the church. He's just a servant also.
Oh. Au mwenye alikuwa anakupenda ndio sako in charge.
Wa hiyo parish nilikuwa naenda.
So it's not the church ilikuwa mbaya, ni huyo mtu. So alikuwa na influence watu wa hiyo kanisa. To a point walikuwa wanahubiri na wanapeana example na mimi. You can imagine, watu wanacheka kanisa mzima.
Ah, walikuwa wanasemaje?
It was so devastating.
Walikuwa wanasemaje?
Ati vile nime backslide, ninanyoa kama watu wa huko nje.
Biblia inasema mtoto akianza kuweka afro ni mashetani.
Mtoto wa pasta.
Eh. Na unapata mtu ni mtoto wa pasta na wakupoint saa hiyo. Na wewe ndio wamekujua.
Ilifika to a point wakanitaja. Msikue kama Waweru. Ah, that's me now. Msikue kama huyu.
Na wewe umekaa hapo mbele.
Nimekaa hapo mbele.
Mtoto misa.
Eh, so you can imagine the shame and the pain mbele ya watu wote wa kanisa.
Ai, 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 ai. Wakacheka. Ha, ha.
Eh, walikuwa wanacheka, ni ukweli.
Wewe sasa unadu?
Nilikaa tu hapo. Then on Sunday tukapatana na wao kwa kanisa sasa. Nikasimama.
Kwa kanisa aje?
Si tuko kwa church, wamesema hivyo, church ikaisha, tukaenda home. The next Sunday ndio nikaenda kanisa sasa nikiwa na nini, na nguvu ya Mungu.
Ehe. Ukaenda kufanya?
Si nikaomba ushuhuda.
Ehe.
Nikasema niko na testimony, nikasimama.
I like where this is going. Eh.